Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kubwa kuhusiana na Harmonize bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake Harmonize ameweza kutudokeza kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo itaitwa 31, maana yake 31, na hii ni kutokana na yeye kutimiza miaka 31, so anasherehekea miaka yake 31 na album. Sasa kwenye hiyo album kuna nyimbo nyingi ambazo yeye anazitem kama ngoma ambazo zitaenda kumpeleka kwenye Grammy Awards, na ngoma mojawapo ameitambulisha hapo ni ngoma inaitwa All Night ambayo amemshirikisha Darko na Yemi Alade. Ni moja kati ya ngoma kubwa sana na kali sana. So tusubiri ujio wa albamu hiyo hapo, kali sana. Hebu tumsikilize kidogo Harmonize anachokizungumza, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na issue nzima ya happy birthday ya Kajala siku ya leo. Mbona Harmonize hajaposti chochote? Ndio kusema kwamba amebwaga manyanga ama vipi?
I'm here to tell you this, man. My album is ready. 31, the album is ready. And I'm calling 31 because it just more of me, like explain me, like where it came from and here. Great music, took my time to make sure that you get something extra. So, yeah, 31 explain all of me. I just want to be a sober guy. I want to see this life in another eye. I don't want to drink no more, I don't want to get high. I'm trying to figure it out. Who am I? I'm at 31, you get? So I can't wait to share this with you, man. Like, we're working so hard, crazy, crazy. But we just trying to do next level, like just another level with time. Feel me? Shout out to producers, artists. Guess what? We got Darko and Yemi Alade in the same track. So Konde Boy feat Darko and Yemi Alade.
So kama mlivyomsikia hapo Harmonize akizungumza kuhusiana na albamu yake mpya ambayo inakuja bana, lakini kubwa zaidi ni kushirikiana na wasanii hawa kutoka Nigeria, Darko na Yemi Alade. So tutegemea makubwa sana kwenye Grammy Awards. Pengine Harmonize anaweza kaingia huko, ni moja kati ya ndoto yake kubwa sana kuingia kwenye Grammy Awards. Bana, leo bana ni siku ya happy birthday, siku ya birthday ya Kajala. Kajala bana leo ametimiza miaka 44. Mastaa mbalimbali wameweza kumposti bana kupitia ukurasa wa Instagram, na moja kati ya watu ambao wamemposti ni Paula Kajala. Lakini watu walitegemea kikubwa kutoka kwa Harmonize, pengine angemposti, lakini bwana imekuwa tofauti. Harmonize hajaposti chochote kuhusiana na Kajala kwenye Insta story yake au kwenye mtandao wote wa kijamii, hajaposti chochote. Kikubwa ambacho ameweza kuposti, ameposti mziki wake kuonesha namna gani ambavyo anategemea albamu yake mpya, lakini pia vile vile akiposti aliposti posti ambayo inaonyesha anafanya mazoezi. Ni kama mtu ambaye ameshakubali kila kitu, ni kama mtu ambaye ame move on kwa kila kitu bana. Sasa unaweza ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na hii stuff ambayo inaendelea, birthday ya Kajala, na sisi tulikuwa tunategemea pengine kwa sababu ni mtu ambaye anampenda na mhusudu na nini, ameshaomba msamaha mara nyingi sana, pengine hii ingekuwa kama fursa ya kuendelea kuandika maneno mazuri, lakini hajafanya hivyo bana. Mswahili mwenzangu, unaweza ku drop comment yako hapa kuhusiana na hili ambalo nimekuletea saa hii hapa. Mimi naitwa Mswahilina. Ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.